Habari zenu Watanzania. I think ilikuwa ni miezi 5 iliyopita. Nilifanya video kama hii nikiwa nimekaa kwenye gari, nikiwa nalia, nikijilaumu kwamba na mimi nawasaidia CCM, namsaidia Samia Suluhu kuwatoa wananchi kwenye reli ya kufuatilia mambo ya maana kwenye nchi yao, instead nawaweka busy na umbea. Nilifanya ile video huku nalia because it was a hard decision, kwa sababu ndio pale ndio nilipokuwa napatia hela yangu ya kula watoto wangu, lakini niliona kama pia natumika, nafanya ile kazi natumika. So I think ilichukua kama siku mbili baada ya ile video ambayo nilikuwa very confused. I think ilichukua kama siku mbili, nikafanya decision, nikarudi nikafanya decision, nikawaambia kwamba sitofanya umbea kwa muda wa miezi 5. Nitajidedicate kwenye kuambieni ukweli, kwenye kuonesheni ukweli kipindi hicho cha kampeni. Nika promise kwamba tarehe 1 Novemba nitarudi kwenye umbea, sababu siku expect kitu kama hiki. Nili expect, I don't know nilikuwa na expect nini, lakini I just thought baada ya tarehe 29 maisha mengine yangeweza kuendelea. Siku expect uchaguzi ambao ungekuja na of course matokeo yaliyotokea. Toka hii issue tokee, Watanzania wengi wananifuata, wananiambia dada usituache, dada usituache, ulisema utarudi kwenye umbea, dada usirudi, hivyo hivyo dada tutakusupport hivyo hivyo, lakini usirudi huko. Nimeona nifanye hii video niwatoeni wasiwasi ndugu zangu. Niwatoe wasiwasi, siendi popote mimi. Haya ndo maisha yangu sasa. Ndo basi, haya ndo maisha yangu. Nitafanya hii kazi, nitasimama na nyie mpaka Tanzania iwe liberated. Nitasimama na nyie mpaka tupate uhuru. Naomba msinitilie mimi mashaka kwamba mimi naweza nikawageuka leo au kesho. Mimi sio hao ndugu zangu. Mimi siwezi kuwageuka. Mimi niko na nyie ndugu zangu. Kama that means nitakufa maskini, kama that means whatever. Yani mimi niko na nyie mpaka either Tanzania iwe liberated au wanitumie hao watu wao waniue. That's the only way tutaachana. Mimi sasa hivi nirudi kwenye umbea. Naambia nini hao watoto? Damu za hao watoto zilizopotea. How do I just move on from this? Nika dada yenu wa taifa iko na nyie. Dada yenu wa taifa iko na nyie. We're gonna see this through together. Mungu atatuguide mpaka mwisho. Lakini nachotaka kusema ni kwamba do not give up. Hakuna ku give up. Lazima tuipiganie nchi yetu mpaka tuipate. Kama that means watatuua wote milioni 60, so be it. Whatever it takes. Hatuachi hiyo nchi wala haturudi nyuma. So what's the way forward? Ambayo hiyo ndio kila mtu anauliza. Sasa hivi tunafanya nini? What's the way forward? The way forward now is to really think. Wote tufikiri wote kwa pamoja. Kwa sababu hata tupofika hapa si haikuwa mawazo yangu mwenyewe, mawazo tulishare. Kwa hiyo from here on tutashare pia. Okay, tutashare, tutajadiliana. We have to do it the right way. Kuna yani tusi yani hivyo. We have to do it the right way. But mimi nawahakikishieni tutashinda. Nawahakikishieni tutashinda. Kwa sababu sisi ndo wananchi. Tutashinda. Sitaki mtu afe moyo, sitaki mtu arudi nyuma, sitaki mtu a give up, aseme oh basi tuachie. Hakuna cha basi tuachie, haipo. Kina Nyerere wangesema basi tuwaachie, wamwachie mkoloni, leo tungekuwa wapi ndugu zangu? Hakuna cha basi, haipo. And we will find a way and we will win. Just stay positive. Stay positive. And I'll tell you this. There's a light at the end of the tunnel.
Kuna video moja ambayo imefanywa na mwanadada mpambanaji Mange Kimambi, na ni video Ya dakika 5 na sekunde kadhaa, naongelea ishu tofauti tofauti ambazo zinafanyika nchini Tanzania. Ikumbukwe kuna wakati fulani Mange Kimambi kafanya video moja kama yuko confused, analia zaidi, na akasema kuwa hatawahi fanya umbea ama ameamua kwenda likizoni kwa kufanya umbea. Sasa Mange amerudi tena kwa moto na radi na kusema kuwa ima faima hawezi fanya umbea na kuna mahala anaenda, na anasema kuwa ni lazima Watanzania wakombolewe na hii kazi ya umbea ataendelea kuifanya hata wapende wasipende. Sasa baada ya kuweka video hii kwenye mtandao wa kijamii, Mange Kimambi akaandika toka tuko pamoja kunradhi na tutashinda. Anasema kuwa Watanzania wako pamoja na atahakikisha kuwa wamepata ushindi. Alafu akaendelea kuandika hapo hasta la Victoria Simpere. Sasa hii ni kauli mbiu ambayo ilikuwa famous sana na aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba, ambaye wakati huu anashikiliwa na watu ambao wanaaminika ni maafisa wa jeshi la polisi, muite Humphrey Pole Pole. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye video ya Mange Kimambi na ungeniruhusu nisome tu. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Samia underscore Muuaji anasema mkimaliza kumsikiliza na dada, nimewawekea video mpya za ndugu zetu waliodhulumiwa haki nafsi zao. Alafu It's Flora anasema historia ya Tanzania itakumbuka dada. Akaweka bendera ya Tanzania, akanyosha mikono juu na kuweka emoji ya makopa. Alafu mwingine anajulikana kama Mwimbwe wa pili amesema Mpare mwenye pepo yake heaven. Alafu Hazel Graham anasema tutadonate hata kama ni $1 moja dada, keep on going. Alafu mwingine anajulikana kama Debrat FX anasema tutakuwepo. Alafu Tino Pela anasema tunakupenda sana, akaweka emoji ya makopa. Huyu anajulikana kama Mr Friday 25 anasema tutafute Mpare sasa, akili ni nyingi sana. Alafu Jessica 8720 anasema uzidi kubarikiwa. Alafu akaweka emoji ya makopa, akanyosha mikono juu. Huyu anajulikana kama Hasta T Wills anasema hasta la Victoria Simpere. Alafu Asma 96 anasema Mungu azidi kukutunza Dimange, amina. Alafu official underscore Twitter anasema guys, kuishi Ulaya is not easy bana, kuna bills za kutosha, the only way ya sis kusupport anachofanya dada wa taifa ni kulipa subscription ya IG yake. Hata yeye anahitaji sis kumtumia nguvu kazi hii ya kuexpose maovu. Huu ujasiri alikuwa nao Magufuli. Ubarikiwe sana Mange kwa hii. Sasa hawa ni wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada Mange Kimambi baada ya kukuja na kuweka wazi kwenye mtandao wa Instagram akisema kuwa yeye kazi ya umbea ima fa ima haezi acha na ataendelea kuexpose maovu ambayo yanafanyika dunia nzima, sana sana nchini Tanzania. Kwa hiyo nimekuwekea video hii angalau upate kujua hali halisi ama kile ambacho alichokuwa kikisema mwanadada Mange Kimambi, lakini usisahau kusubscribe, like na vile vile.